Waandishi wa habari ambao tumepata fursa ya kukutana jioni hii katika eneo hili la Mwalimu Nyerere International Convention Center, ambapo katika jengo hili ndio tunakusudia Tume ya Uchaguzi Tanzania Bara NEC itakapofanya majumuisho ya mwisho kwa ajili ya kupata mshindi wa mwisho katika nafasi ya urais. Niwashukuru sana kwanza kwa kukutana nanyi hapa, lakini niseme tu kwamba nimekuwa pamoja nanyi tangu kampeni zilivyofunguliwa rasmi au kuzinduliwa rasmi tarehe 26 mwezi Agosti, ambapo wagombea wa vyama mbalimbali walianza sasa kunadi rasmi sera zao. Kwa upande wa tathmini wa namna mambo yalivyokwenda kipindi cha kampeni hadi kufikia leo ambapo tumehitimisha zoezi la uchaguzi kwa maana ya nafasi ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wabunge na madiwani, niseme tu kwamba jiji la Dar es Salaam kwanza linaendelea kuwa shwari. Tulianza likiwa shwari ile tarehe 26 Agosti. Tumeendelea na kampeni hizo za wagombea wa ngazi zote ndani ya jiji, lakini tumekuja tukapata fursa ya kumaliza kampeni tarehe 27 ile rasmi, lakini 28 ambayo ni leo, Watanzania wanaoishi Dar es Salaam na walioandikisha Dar es Salaam wakiwa mikoani walipata fursa ya kuungana pamoja kupitia vituo mbalimbali ambavyo walijiandikisha kwa ajili ya upigaji wa kura. Kwa ujumla niseme katika kipindi cha kampeni sikupata changamoto yote kubwa. Nichukue fursa hii kwa niaba yangu mwenyewe ambaye ni kiongozi wa juu wa kanda katika Jeshi la Polisi Tanzania, lakini nimshukuru Mwenyezi Mungu sana ambaye ametusimamia tukaendelea kuwa na afya njema kipindi chote cha kampeni. Niwashukuru Watanzania wote ambao walishiriki katika kampeni zile, wagombea, lakini pia washabiki wa wagombea, kwa namna ambavyo tulishirikiana pamoja wakati bila shuruti na tukajikuta tunamaliza kipindi kile cha kampeni tukiwa salama. Nipende kushukuru sana kwamba kipindi chote hicho cha miezi miwili sijatumia hata bomu moja la kutuliza ghasia. Ni kielelezo tosha kwamba tulienda vizuri, tulishirikiana vizuri, lakini tumemaliza salama. Kipindi cha leo ambapo upigaji wa kura maeneo mbalimbali ulianza saa 1 kamili asubuhi, tumeendelea kusimamia na kufuatilia kwa karibu sana namna wananchi walivyoendelea kujitokeza, walivyopokelewa na wawakilishi wa Tume ya Uchaguzi ambao wako chini ya wakurugenzi ambao ni wasimamizi wakuu wa uchaguzi kwenye manispaa zetu za jiji la Dar es Salaam. Wote kwa pamoja, kila mmoja ametimiza wajibu wake. Kinachoendelea sasa, vyumba vimefungwa ile saa 10 kamili tukiwa hatujapata changamoto pia kubwa, na sasa uhesabuji wa kura unaendelea katika vituo hivyo. Swala la ulinzi na usalama, niseme tu kwamba uko vizuri. Ninawashukuru wadau wote mkiwepo ninyi waandishi wa habari kwa namna ambavyo tumeshirikiana pamoja. Nimshukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Bwana Abubakari Kunenge ambaye ni mwenyekiti wetu wa kamati ya usalama ya mkoa, lakini wajumbe wote kutoka vyombo ngazi yetu ya kanda kwa namna ambavyo tumefanya kazi kwa pamoja. Nishukuru kamati pia za usalama za wilaya ambao ziko chini ya wenyeviti waheshimiwa wakuu wa wilaya zote tano zinazounda kanda maalum ya polisi Dar es Salaam, kwa namna ambavyo tumeendelea kushirikishana, tumeendelea kutembea pamoja, tumeendelea kulifanya zoezi zima hili likawezekana kufanyika katika hali ya amani na utulivu. Niwashukuru pia wadau mbalimbali tunao wenzetu wa kupitia tasnia ya ulinzi binafsi, tumekuwa nao mwanzo mwisho. Niwashukuru sana kwa namna ambavyo tumeshirikiana pamoja, lakini Wakuu wa vyombo ni washukuru kupitia kwa Afande Inspector Jenerali wa Polisi Afande Simon Nyakoro Sirro kwa namna ambavyo aliwashirikisha na wao wakatoa sehemu ya askari wao wa kushirikiana pamoja nasi. Hili tulisema ni letu sote. Amani ya Tanzania sio ya mtu mmoja, inashirikisha wadau wote wanaopenda amani. Na niseme tu kwamba kazi hii imefanyika kwa ufanisi mkubwa. Kilichobaki sasa ni uhesabuji wa kura ambazo bila shaka sasa zitakwenda kutoa nani kashinda, nani kashindwa. Niwaombe wa Tanzania wanaoishi Dar es Salaam waendelee na hiyo hali waliokuwa nayo ya utulivu, ya kuvumiliana. Mnaposhindana lazima mtegemee kwamba kuna mmoja atashinda, mwingine atashindwa. Na wawe tayari kama viongozi mbalimbali walivyosema kwamba wakubali matokeo yatakayotokea, kwa sababu ndio maamuzi ya wananchi kupitia sanduku la kura. Hakuna anayejisimika mwenyewe, unasimikwa kwa ridhaa ya wananchi ambao umeuza sera kwao, wakakupima, wakiona unatosha, basi matokeo ndio yatatoka hayo. Hutoshi, basi tunakukaribisha tena 2025 kwa ajili ya kuja kujaribu tena. Niwaombe utulivu huu uendelee. Swala la amani ya nchi, amani ya jiji si jambo la kuchezea, si jambo la kujaribu. Wapo ambao wamekuwa wanatangaza kwamba bora nchi ingie kwenye shida, hawajawahi iona shida. Ilitokea huko nyuma, mabomu yalifyatuka kwa bahati mbaya tu pale Gongo la Mboto, lakini hakuna aliyemkumbuka mume wake mpendwa wala mke wake mpendwa. Lakini watu walifikia mahali wakasahau watoto. Watoto walitupwa barabarani, tukafanya kuokota kupeleka uwanja wa Taifa pale, baadaye wakaja kuokotwa baada ya mabomu yale kutulia. Yale yalifyatuka kwa bahati mbaya tu, lakini angekuwa anamlenga mtu ni habari nyingine. Kwa hiyo swala la amani ambalo viongozi wa dini wameendelea kulihubiria na kusema hii ni tunu ya taifa letu, kila mmoja anatakiwa kuchangia katika kulea tunu hiyo isije ikaingia mchanga. Kutengeneza amani ni process, ni kitu ambacho kinachukua muda mrefu, lakini kuiharibu amani haichukui hata nusu saa. Watanzania tuungane pamoja, tuwapuuze hawa ambao wanataka kuingiza taifa kwenye shida kwa sababu tu ya kutaka kuchaguliwa kuwa viongozi. Kiongozi wa kweli ni yule anayeteuliwa na Mwenyezi Mungu kupitia ridhaa ya wananchi. Kwa hiyo niwaombeni sana, kipindi hiki ambayo tunakwenda sasa cha shangilio, watu waendelee kuwa tulivu, tumalizie kama tulivyoanza. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu sana, mwingi wa rehema, ambaye ametuwezesha tukaifanya kazi hii katika utimilifu wake. Nilikuwa nawafuatilia wenzangu mikoani, wapo wengine ambao rabsha zilitokea, lakini walilazimika kufanya hivyo. Mimi mwenyewe nilikaa kimya na watu wangu, niliwaandaa sana kimafunzo ya utayari, lakini sina sababu ya kutumia nguvu mahali ambapo pahitajiki nguvu husika. Kwa hiyo tumekuwa hivi baridi kwa sababu watu wako baridi, lakini mtu akitaka kulianzisha majibu yake atayapata. Niseme tu kwamba kacha hii, utamaduni huu wa kuendelea kuheshimu sheria za nchi, kutii bila kusubiri kushurutishwa, ni mambo yaliyotufikisha hapa tulipo leo. Niwashukuru sana waandishi wa habari, asanteni sana kwa kuchukua muda wenu kufuatilia process nzima ya uchaguzi na hata tukafika sote pamoja leo hii. Mwenyezi Mungu awabariki na nipelekeeni shukrani kwa wakuu wa vyombo vyenu, lakini wahariri ambao tunaendelea kufanya kazi nao pamoja, tunawathamini sana. Mchango wenu katika kuifanya Dar es Salaam iendelee kuwa salama ni mkubwa sana. Mwisho, sio kwa sababu ya umuhimu, nipende sana kumshukuru Afande Inspector Jenerali wa Polisi Afande Simon Nyakoro Sirro kwa namna ambavyo ameendelea kutupa maelekezo sisi makamanda tunaomwakilisha. Ameleta nyaraka nyingi sana ambazo zilikuwa zinatujengea uwezo, lakini kutuweka na utayari wa kukamilisha haya kwa ukamilifu. Tunamshukuru sana yeye na timu yake ya Afande Commissioners, Deputy Commissioners wanaokaa pale Dodoma makao makuu, lakini walioko makao makuu ndogo ya Dar es Salaam wamechangia sana kutufanya tukasimama na kufanikisha kazi hii kwa ukamilifu huu. Tunamshukuru sana na aendelee kufanya hivyo. Uchaguzi utamalizika rasmi Mheshimiwa Rais atakapoapa. Akisha hapa tutakuwa tumemaliza mchakato mzima wa masuala ya uchaguzi. Na niwaombe Waandishi wa habari, endeleeni kufuatilia pia ili tuhakikishe kwamba zoezi zima wananchi wanaendelea kupata habari kwa wakati, nini kinaendelea, matokeo yatakayotoka ngazi ya udiwani, waheshimiwa wabunge, na mwisho yatakapojumuishwa katika jengo hili kumpata Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tuendelee kutembea pamoja, sisi ni Watanzania. Thamani ya amani ni kubwa mno na inakuwepo tu kwa sababu tunaunganisha nguvu ya pamoja kuhakikisha kwamba tunabaki hivi tulivyo. Tanzania ni yetu. Kuna watu wana kwa kwenda, lakini sisi hatuna kwa kwenda. Tanzania haina mbadala. Tulizaliwa hapa, tutafia hapa. Nawashukuruni sana kwa kunisikiliza.
Kamanda, kulikuwa kuna madai ya karatasi za kupigia kura zimekamatwa huko maeneo ya Kawe. Kama jeshi la polisi jiji hili la Dar es Salaam, mmepata taarifa zozote kuhusiana na karatasi hizo za upigaji kura?
Ni madai ambayo mimi hayajaletwa kwangu, na kama mlivyosikiliza viongozi wa tume wametoka kutoa taarifa sasa hivi kwamba ni habari za mtaani. Zikithibitika kama ni kwetu, tutafungua jalada, tutapeleleza na mwisho tutaangalia kitendo kilichofanyika kina amount kwenye jinai. Kiki amount kwenye jinai, hatua za kisheria zitachukuliwa. Lakini sasa hivi ninachokikumbuka ni matukio mawili. Mmoja amekamatwa kijana kule Kimara ambaye alikuwa na begi, lakini ndani ya begi kulikuwa na kisu na alikuwa na uniform amezificha mle ndani. Madhumuni ya kubeba kisu na uniform zile ambazo kimsingi sio za kwake, tunaendelea na upelelezi, tumemshikilia. Lakini mwingine kule upande wa Mbagala kuna kijana ambaye alivamia kwenye kituo akaanza kupiga picha, lakini si mwandishi kwamba alikuwa anatafuta habari ahabarishe umma, lakini pia alikuwa hajaripoti kwa msimamizi mkuu wa eneo lile. Kwa hiyo alikwenda pale kutengeneza vurugu ambayo hatujui maslahi yake ilikuwa nini. Tumemkamata naye kwa ajili ya kuingia kwenye kituo kile ambacho waliokuwa wanatakiwa walikuwa ni mawakala, lakini waliokuwa wanatakiwa ni wasimamizi walioteuliwa kusimamia uchaguzi ngazi ile. Hayo ndio ninaweza kuyasema. Mengine kama yatakuwa yanaendelea, mengine yanaweza yasiwe ya polisi, kwa sababu huu ni uchaguzi na uchaguzi unasimamiwa na sheria ya uchaguzi ambayo tume ya uchaguzi ndio inaendelea kuratibu. Kwa hiyo mengine kama mtu anafikia mahali labda kuna jambo halijaenda vizuri, anaweza kakata rufaa kwa tume husika ili iweze kushughulikiwa kwa ngazi ya tume, lakini kama ni la jinai litaletwa kwetu.
Lakini kamanda, pia kuna taarifa kwamba mnamshikilia mgombea ubunge wa jimbo la Kawe Halima Mdee, lakini pengine tupe pia na ufafanuzi wa huyu ambaye mmemkamata na uniform, labda pengine uniform za aina gani?
Naam.
Ni uniform za mgambo, hilo limejibiwa. Kuhusu Mheshimiwa Halima Mdee alikamatwa na kuhojiwa. Sidhani hata kama aliwekwa ndani. Alikwenda eneo la kupigia kura, akazuia watu kupiga kura, na sababu zake si tuliziona ni za kihuni zaidi, kwa sababu alichokisema ni kwamba kwa nini watu wana mabegi. Yaani aliona mtu amevaa kabegi kake akapiga mayowe kwamba uchaguzi usiendelee kwa sababu tu ameliona begi. Lakini hata waandishi hapa naona mna mabegi na mko kazini. Lakini watu leo walikuwa wanapiga kura. Ukishapiga kura unaendelea na kazi ya kawaida. Wapo watu wamesafiri kutoka mikoani kuja kupiga kura kwa sababu walijiandikishia hapa. Wakimaliza kupiga kura, mtu anakwenda kituo cha basi au sehemu nyingine kwa kadri ya usafiri unavyomruhusu, anakwenda huko alikotokea. Sasa kumpiga marufuku mtu asiwe na begi ni kitendo ambacho ni cha kihuni. Lakini uhuni ulienda zaidi alipofikia mahala akajitwalia madaraka ambayo hana. Yeye si sehemu ya tume kuzuia kwamba watu wasipige kura. Hicho ndio kilifanya achukuliwe pale kwa ajili ya kupewa elimu na wakati fulani kuonywa kwamba hayo unayofanya hayamletei heshima wala hayamjengei taswira ile chanya ambayo watu wangetegemea kwa mgombea wa kiti hicho cha ubunge.